Na mtazamaji wa Master Voice Online TV, jina langu naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado tunaendelea kukuletea mfululizo wa matukio ya shughuli nzima ya mazishi yaliyokuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tano yakiendelea kijijini kwao, na huu ni wasifu wa marehemu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, familia ya hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, viongozi wa kitaifa, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, ufuatao ni wasifu wa hayati Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kuzaliwa. Hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Masai iliyokuwa inajulikana kwa wakati huo na kwa sasa ni wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Alikuwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita wa marehemu Mzee Ngoyai Lowassa. Elimu. Mwaka 1961 hadi mwaka 1967 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Monduli Kati. Mwaka 1968 hadi mwaka 1971 alijiunga na shule ya sekondari ya Arusha mkoani Arusha ambapo alisoma, kuhitimu na kutunukiwa cheti cha elimu ya sekondari. Mwaka 1972 hadi mwaka 1973 alijiunga na shule ya sekondari ya Milambo iliyokuwa inajulikana kipindi hicho St Mary's High School ya Tabora mkoani Tabora ambapo alihitimu na kupata cheti cha mtihani cha kidato cha sita. Mwaka 1974 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo mwaka 1977 alihitimu na kutunukiwa shahada ya kwanza ya ualimu katika masomo ya sanaa, yani BA Education. Mwaka 1983 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na Chuo Kikuu cha Bath cha nchini Uingereza, University of Bath in UK, ambapo mwaka 1984 alihitimu na kutunukiwa shahada ya uzamili ya science katika stadi za maendeleo, yaani Masters of Science in Development Studies. Mafunzo na utumishi katika jeshi. Katika kipindi cha mwaka 1973 hadi mwaka 1974, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alihudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria JKT. Akiwa jeshini, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alijifunza uzalendo, ukakamavu na utumiaji wa silaha. Aidha, katika kipindi cha mwaka 1978 hadi 1979 akiwa na cheo cha kapteni wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania alishiriki kikamilifu katika vita ya Kagera na vilihitimishwa kwa ushindi mkubwa wa kumwondoa dikteta Idi Amin Dada ambaye alilazimishwa kukimbia nchi na kwenda uhamishoni. Utumishi wa kawaida wa umma. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Arusha, yani AICC. Utumishi katika Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1977 hadi mwaka 1978 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi mkoa, yani Regional Principal Assistant Secretary katika mkoa wa Shinyanga. Mwaka 1979 hadi mwaka 1982 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mtendaji wa CCM katika mkoa wa Arusha. Mwaka 1983 hadi mwaka 1985 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi mkoa, yani Regional Principal Assistant Secretary katika mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1985 hadi mwaka 1989 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifanya kazi ya katibu mkuu msaidizi na mkuu wa idara ya CCM makao makuu. Kazi ya ubunge.
Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa mwaka 1990 alifanikiwa kugombea na kushinda kwenye kiti cha ubunge jimbo la Monduli, nafasi ambayo ameitumikia kwa umahiri mkubwa mpaka mwaka 2015. Kazi ya uongozi katika ngazi ya uwaziri. Kuanzia mwaka 1990, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliaminiwa na kuteuliwa kushika nafasi za uwaziri kama ifuatavyo. 1. Mwaka 1990 hadi mwaka 1993, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, sera, uratibu, management ya maafa, sheria na mambo ya bunge. 2. Mwaka 1993 hadi mwaka 1995, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya miji. 3. Mwaka 1998 hadi mwaka 2000, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mazingira, kupunguza umaskini na masuala ya muungano. 4. Mwaka 2000 hadi 2005, waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Mwaka 2005 mwezi Disemba hadi mwaka 2008 mwezi Februari, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliaminiwa na kuteuliwa kushika nafasi ya uwaziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siasa. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alianza kujishughulisha na uongozi wa kisiasa mwaka 1977 ambapo alishiriki katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi na baadaye ubunge na uwaziri na hatimaye kugombea nafasi ya urais. Baadhi ya mafanikio ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uongozi wake. Wakati akiwa waziri na hatimaye waziri mkuu, pamoja na mambo mengine aliyofanya, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atakumbukwa sana kwa kusimamia maendeleo ya miundombinu ya elimu ya sekondari kwenye ngazi ya kila kata sambamba na ujenzi wa majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Pia Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alisimamia mradi wa maji kwa kutumia chanzo cha Ziwa Victoria kwa ajili ya mikoa ya jirani ya ziwa hilo, hasa mkoa wa Shinyanga na Tabora. Kazi ya uongozi katika jamii ya Wamasai. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa kipindi kirefu cha uongozi wake katika chama na serikali alikuwa pia akijishughulisha na uongozi wa kijamii katika eneo la Wamasai. Kutokana na kuaminiwa kwake huko, alitawazwa kuwa Laigwanan wa jamii kwa eneo la Afrika Mashariki, nafasi ambayo amedumu nayo hadi mwisho wa uhai wake. Katika nafasi hiyo alifanya kazi kubwa ya kuvunja nguvu ya mipaka ya kisiasa kwa jamii ya Wamasai kwa Afrika Mashariki kwa kuwaunganisha katika masuala yaliyokuwa na maslahi ya kimaendeleo kwa jamii hiyo. Ushiriki katika kuendeleza kazi za Mungu. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa nyakati mbalimbali alijitanabaisha kwa kusaidia kampeni, harambee na namna nyinginezo za kukusanya rasilimali za kusaidia ujenzi wa nyumba za mkusanyiko ya ibada na ununuzi wa vifaa vya kutangazia habari njema ya ufalme wa Mungu. Nishani na tuzo. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ametunukiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Alitunukiwa nishani ya vita ya Kagera kutokana na mchango wake katika mapambano ya kumng'oa Nduli Idi Amin. 2. Tuzo ya amani kwa mchango wake kwenye siasa za kistaarabu nchini mwetu. Familia. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifunga ndoa takatifu na Mama Regina Lowassa ambapo walijaliwa kupata watoto watano. Ugonjwa na kufariki. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifariki kwa ugonjwa wa moyo tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana akiwa na umri wa miaka 70. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.